Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na sharh kitab Hadith Arba'in An-Nawawi, na bado tuko katika hadithi ya pili, na tulikuwa tunasherehesha na kuelezea shahadatu anna Muhammadan Rasulullah tastalzimu umuran. Shahadatu anna Muhammadan Rasulullah ina lazimu baadhi ya mambo. Muislamu atakapoyatekeleza mambo kama haya, basi atakuwa ametekeleza shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Na tukataja jambo la kwanza ni tasdiquhu sallallahu alayhi wasallam fima akhbara, kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yale yote ambayo kwamba aliotuelezea. Pili, imtithalu amrihi sallallahu alayhi wasallam wala nataraddad, kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kusitasita, bila kurudi nyuma. Tatu, an yajtaniba ma naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anhu biduni taraddud, ni mtu kujiepusha na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza bila kusitasita. Na nne, alla yuqaddima qawla ahadin min albashar ala qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, hafai Muislamu kutanguliza kauli ya mtu yoyote yule, ikiwa ni shekhe, ikiwa ni ustadhi, ikiwa ni nani, kutanguliza kauli ya huyo juu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tano, alla yabtadi'a fi dinillah, ni mtu asifanye uzushi, asilete uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu, ma lam ya'ti bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo kwamba hakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sita, alla yabtadi'a fi haqqihi ma laysa minhu, Muislamu vile vile asilete uzushi katika haki ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuja nayo, hakuwa nayo haki kama hiyo. Na ya saba, an ta'taqida bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kuitakidi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam laysa lahu shay'un min ar-rububiyya, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yani hana chochote wala hawezi kumiliki lolote katika masala ya rububia, masala yenye kuleta manufaa na masala yenye kudhuru. Na leo inshallah tunasoma ya nane ni ihtiramu aqwali. Ihtiramu aqwali ni kuheshimu maneno yake, kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, thaminan, ya nane, ihtiramu aqwalihi ni kuheshimu maneno yake, bimaana an yahtarima aqwala an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yani kumheshimu na kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala tada ahadithahu alayhi salatu wassalam fi amakina ghairi laiqatin, hivyo basi Muislamu asiweke hadithi zake, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu ambazo kwamba zisizofaa. Kwa sababu gani? Lianna hadha naw'un min al-imtihani, kwa sababu kwa kufanya hivi ni aina ya udhalilishaji, kudhalilisha yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, alla tarfa'a sautaka inda qabrihi, ni kutokuinua sauti yako karibu na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad sami'a amirul mu'minin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu rajulain, na kwa hakika wakati mmoja Umar radhiyallahu anhu aliwasikia wanaume wawili, qadima min at-Taif, waliokuwa wametoka sehemu za Taif. Faja'ala yarfa'ani aswatahuma fi masjidi nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakaanza kuinua sauti zao wakiwa ndani ya mtume, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Faqala, akasema, laula annakuma, Umar radhiallahu anhu anasema maneno haya kuambia hawa watu wawili walipokuwa wako ndani ya msikiti wanainua sauti zao, akamwambia laula annakuma min ahli Taif, lau si kwamba nyinyi wawili ni watu wa Taif, la auja'tukuma dharban, ningewachapeni vibaya, ningewapiga vibaya. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, la tarfa'u aswatakum, musiinue sauti zenu fawqa sauti nabii, kuliko sauti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msiseme na yeye, msizungumze na yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajahari ba'dikum li ba'd, kwa kelele kama mnavyosemezana nyinyi kwa nyinyi. Basi kwa kufanya hivyo, antahbata a'malukum, visije vitendo vyenu vikaharibika, wa antum la tash'urun, na hali nyinyi hamtambui. Walamma nazalat hadhihi al-aya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema sasa, walamma nazalat hadhihi al-aya, na iliposhuka aya kama hii ni kana rajulun min as-sahabati yuqalu lahu Thabit bin Qais radhiallahu anhu, kulikuwa na mtu mmoja, kulikuwa na sahaba mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Thabit bin Qais radhiallahu anhu, mimman yakhtubu baina yaday nabii sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wanaozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana, na huyu Thabit bin Qais alikuwa jahuri as-saut, alikuwa na sauti kubwa. Falamma nazalat hadhihi al-aya, basi iliposhuka aya kama hii, baqiya fi baitihi yabki laylan wa naharan radhiyallahu anhu, ilipoteremka aya kama hii ilimbidi abaki ndani ya nyumba yake akiwa analia usiku na mchana. Haulai alladhina ya'lamuna qadra alquran alkarim, hao ndio wale ambao kwamba wanaojua ile heshima na daraja ya Qur'ani tukufu. Basi faqadahu nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallam akamkosa, akagundua ya kuwa Thabit bin Qais hayuko, hamuoni. Kwa sababu gani? Lianna min adati rasul sallallahu alayhi wasallam an yatafaqada ashabahu, kwani miongoni mwa ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuangalia na kujua hali za masahaba radhiallahu anhum wakati anapowakosa. Wa hadha min husni riayatihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na hili ni miongoni mwa uzuri wa uangalizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasala anhu, basi Mtume akauliza habari zake. Faqalu, masahaba wakamweleza wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna rajula mundhu anzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha aya hii, wa huwa fi baitihi yabki laylan wa nahara, Thabit bin Qais alibaki ndani ya nyumba yake akilia usiku na mchana, tangu ilipoteremshwa hii aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum, tangu ilipoteremka hii aya alibaki ndani ya nyumba yake usiku na mchana yualia tu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idhhab fad'uhu li, akaamrisha sahaba, nenda ukamwite aje kwangu. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, basi Thabit bin Qais radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu, Mtume akamwambia, ma yubkika ya Thabit, ni kitu gani kinakuliza, ni kitu gani ambacho kwamba kinakutoa wewe machozi ewe Thabit? Faqala Thabit radhiallahu anhu akamjibu akamwambia, ana sayyitun, mimi ni mtu wa sauti kubwa ya Rasulullah. Wa atakhawafu an takuna hadhihi al-ayatu nazalat fi, nami ninaogopa ya kuwa huenda aya hii imeteremshwa Ajili yangu, imeteremshwa kunihusu mimi. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, yasije yakaharibika matendo yenu na hali ya kuwa hamtambui. Faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Thabit bin Qais, akamwambia maneno haya, ama tardha an ta'isha hamidan, je, huridhiki kuisha maisha yenye heshima? Wa tuqtala shahidan, kisha ukauawa ukiwa shahidi. Watadkhula aljanna, na kisha kuingia peponi. Allahu akbar. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, kullu man khafa min Allahi amina, kila yule ambaye kwamba anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala basi huwa salama. Fahuwa baqiya fi baitihi khaifan min Allah azza wa jalla. Thabit bin Qais radhiallahu anhu alibaki nyumbani kwake akiwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, walakin amanahu Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa amani. Walihadha, na kwa sababu hiyo, yajibu alaina wujuban an nashhada, ni wajibu kwetu sisi sote na ulazima kwetu sisi sote kushuhudia ya kwamba anna Thabit bin Qais radhiallahu anhu min ahli aljanna, ya kwamba huyu Thabit bin Qais radhiallahu anhu ni miongoni mwa watu wa peponi. Kwa sababu gani? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akhbara bihadha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetoa habari kama hii. Fabaqiya ar-rajulu hamidan fi hayatihi, basi sahaba kama huyu aliendelea kuishi katika maisha ambayo kwamba ni ya heshima, maisha ambayo kwamba ni ya mazuri, maisha ya amani katika uhai wake. Washaraka almuslimina fi qitali Musailimat alkadhab, vile vile akashiriki pamoja na Waislamu kwenda kupigana na huyu Musailimatul Kadhab, yule ambaye kwamba alidai kuwa yeye ni mtume. Alishiriki vita kama hivi Thabit bin Qais alishiriki katika hivi vita kwenda kumpiga Musailimatul Kadhab ambaye alikuwa akidai yeye ni mtume. Wa ghazwatu Musailimatul Kadhab maarufatun, na vita vya Musailimatul Kadhab vinajulikana. Wa mashhuratun fi tarikh, na ni vita ambavyo kwamba ni mashuhuri katika historia. Wa kutila radhiyallahu anhu shahidan, kisha Thabit bin Qais radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kuuawa akiwa shahid. Wa yadkhulu aljanna, na ataingia peponi. Allahumma ij'alna min ahli aljannati ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.